Mashabiki wa Simba na hata wale ambao sio wa Simba wameendelea kuombwa kumpigia kura mchezaji Pape Ousmane Sakho ambaye kwa sasa yupo katika kinyang'anyiro cha kuwania goli bora la mwaka wa msimu wa mwaka 2021 2022 katika michuano ya kombe la shirikisho katika bara la Afrika. Sasa Sakho itakumbukwa alifunga goli moja la tic-tac katika mchezo aliocheza dhidi ya klabu ya ASEC Mimosas. Yeye kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram ambao unamilikiwa na klabu ya Simba amenukuliwa akisema kuwa nina furaha sana kuwa kwenye kipengele hiki, ni mara yangu ya kwanza, asanteni sababu kuna watu wengi tayari wameanza kupiga kura na waomba tuendelee kupiga kura. Tuzo ni muhimu kwa klabu na kwa maisha yangu ya soka, hivyo tuendelee. Hasa hii ni nukuu ambayo amenukuliwa na mtandao wa kijamii wa Instagram wa klabu ya Simba ambao wao wameposti video kabisa akiwa anazungumzia hili hapa. Sakho ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliingia katika klabu ya Simba katika msimu wa mwaka 2021 2022 na kuwa msaada mkubwa katika matokeo mbalimbali ambayo Simba iliyapata. Itakumbukwa kabla ya kufika kwake kulikuwa na wachezaji hatari kama Clatous Chota Chama, lakini pia Luis Miquissone ambao wote kwa pamoja kabla ya kuanza kwa msimu wa mwaka 2021 2022 wakawa wameripotiwa kuwa wametakiwa na timu kadhaa huko, ambapo baadaye Miquissone akawa amekwenda timu ya National Al Ahly ya Misri, lakini pia Chama akawa amekwenda katika kikosi cha RS Berkane. Sasa hapo ndo kina Sakho wakawa ndo wanaingia ingia. Sasa yeye katika lile kundi la wachezaji ambao walifika akawa ni mmoja kati ya wachezaji hatari na kuisaidia klabu ya Simba kufikia mpaka katika hatua ya robo fainali. Kwa hivyo mashabiki wa Simba lakini pia hata wale ambao sio wa Simba wanaombwa sana kuendelea kumpigia kura ili kunasa tuzo hiyo ya goli bora la mwaka katika msimu wa mwaka 2021 2022.